Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Masjid Songea TV, tunakutana tena katika kipindi cha darsa ambalo tunaendeshwa na Sheikh Nuhu bin Uthman Gungurugwa, imamu wa Masjid Songea, msikiti ambao unapatikana hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Ilala, mtaa wa Songea. Lengo la darasa hili ni kuwajuza wale ambao wenye kufanya ibada waweze kufanya ibada zao kwa vile ambavyo Allah tabaraka wa taala alivyoelekeza. Bila kuchelewesha muda, tumkaribishe shekhe aendelee na darsa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'il mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wanfa'na bi'ulumi. Leo tuko katika mlango babu salatil al-istisqai, swala ya kuomba mvua. Ni swala ya kuomba mvua. Al-istisqa'u, hii istisqa ni kule kutaka kunyesherezwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maji ya kunywa na kuotesha mimea wakati wa ukame au mvua ikiwa chache. Ndio istisqa, watu wanaomba mvua ije, au kupungua maji ya kwenye mito. Jua likiwa kali mno, maji mpaka kwenye mito huwa yanapungua. Basi hali hiyo ikionekana na inaletesha kutokuwepo amani, basi viongozi wanaamrisha watu ibada hii. Siku zote tunasema kwamba ziko ibada ziko aina mbili. Kuna ibada zinazofanywa kwa tarehe na ziko ibada zinazofanywa kwa sababu ama tukio. Moja hii kama hakuna ukame hamwezi mkaswali swala hii mpaka ipatikane shida hii, na kama hakuna miaka yote hapaswaliwi. Ni swala inayoswaliwa kwa sababu ama tukio. Kwa hiyo tusichanganyishe Waislamu. Na vizuri sana maulama wa fiqhi hizi ibada hizi wametueleza vizuri mno. Lau kama tungeelewa kisawasawa, wao usingetokea mgogoro. Ibada zote usingetokea mgogoro hata chembe, kwa sababu hawa ndio wanaoielewa Qur'ani kisawasawa, ndio wanaotambua hadithi za Mtume kisawasawa, wakachambua wakatoa haya mambo haya. Sasa usiwachezee hawa. Ukisema nipe hadithi, wenzako ndio wanajua kweli kweli. Kwa hiyo ilmu ya fiqh isomwe, kwa sababu ndio inayotengeneza ibada yako kisawasawa. Wa yusannul istisqa'u, ni suna kuomba mvua, biduai, kwa dua, mbali ya kuacha, mbali ya swala, maombi tu, dua. Wa khalfa salawati, na nyuma ya swala, baada ya swala mnaomba dua hiyo. Wa fil khutbati aljum'ati, na kwenye khutuba ya aljumaa naweza kuomba. Wal afdalu, lakini lilio bora, an ya'mura al-imamu, atoe amri imamu, nasa, kuamrisha watu, bil birri, kutenda wema. Kama umeingia awali ya yote kabisa, imamu ama kiongozi pale anatoa amri, mabwana tuache maasi ya mabwana, tufanye kheri, tufanye hiki, tufanye hiki, Mungu anachukia mambo haya, ndio kwa maana matatizo tulionayo haya.
Wa yaamura almutiqina, atawaamurisha imamu wale wenye kuweza, bimuwalati saumi, kwa kufuatanishana saum thalathati ayami, siku tatu kabla. Anatawaamrisha imam tufunge siku tatu suna. Falau lam yubayituhu, lau kama nia ile hawakuilaza usiku, lam yasiha, haisihi hiyo somo. Somo ifuate taratibu zake zile zile, nia unaileta usiku. Wayakhurujuna fil yawmi rabi'i, watatoka katika siku ya nne, siyaman, hali ya kuwa wamefunga, ila saharai, kuendea majangwani, kama kule kwenye viwanja, bithiyabin bidhlatin, kwa nguo za kazi, sio za mparo, ni nguo za kawaida tu hizi hizi tunazovaa tu, isiwe mtu umeupara umepiga juba umetia nukato nini, isiwe hivyo. Mutakhashiina, hali ya kuwa wanyenyekevu. Wayakhurujuna bilmashaikhi, watatoka na watu wazima wazee, wasibiani, na watoto wadogo, walbahaimi, na wanyama. Wataelekea huko kwenye mifugo yao, wanachukua wanakwenda nao huko huko bondeni huko kwenye jangwa. Baada ghaslin, baada ghuslin, baada ya kukoga, wa tanzifi, na kujinadhifisha. Na koga, kujinadhifisha vizuri basi. Kujinadhifisha nini? Liabudanihim, viwiliwili vyao viwe safi. Wa qat'i raihatul kariha, na kukata, kutia kitu kinachokata harufu mbaya. Qiyasan ala ma sabaqa fi salati aljumaa wal idaini, ni kiasi kwa kile ambacho sisi kilichotangulia kwenye swala ya Idi mbili au Ijumaa, ili watu wasiudhiwe. Wayusalluna rak'ataini, wataswali rakaa mbili, kalidi, kama ilivyokuwa Idi, bitakbiratihi, kwa takbiri zake vile vile. Fayukabbiru fil ula sab'a wa fi thaniya khamsa, ataleta takbiri katika raka ya kwanza 7 na ya pili 5 na ya tatu 5. Pia ni kama Idi vile vile, atasoma kwa nguvu imamu, na ingawaje inaswaliwa mchana swala hiyo. Wa yakhutubu khutubataini, atakhutubu imamu khutuba mbili au wahidatan au moja. Wa ba'daha, na baada ya swala, afdalun, ni bora utaleta khutuba baada ya swala. Lakini wayasihu taqdimu alkhutuba, inasihi kuitanguliza khutuba ala salati huna, juu ya swala hapa. Unaweza kwa swali ukatanguliza khutuba afu na swali, sawa hapo. Wayastaghfirullah ta'ala, ataomba istighfari kwa Mwenyezi Mungu badala takbiri, baada ya takbiri zile, badala ya zile takbiri kwenye ile khutuba. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Astaghfirullah alladhi la ilaha, mara 9. Wa fi thaniya, na ya pili 7, ataleta 7.
Bala uende astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah 9 natosha. Kwa nini? Lianna alistighfara alyaqu bilhali huna, kwani ile istighfari ndio inaolingana kwa hali ya hapa. Lianna Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala wa'adana biirsali al-matari indahu, ametuahidi sisi kutuletea mvua. Qala Allah ta'ala astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara. Wa sighatul istighfari, na lile tamko la istighfari fi kulli marrati, kila mara ni lipi? Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayk. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayk, ndio ukamilifu wake. Hapo. Wayad'u fil ula jahran, na ataomba imamu katika raka ya kwanza kwa jahra. Wayastaqbilu alqiblata ba'da thuluthi khutbati thaniya, ataelekea qibla baada ya thuluthi ya khutuba ya pili. Baada ya swala tayari imamu anasimama hapa anasoma khutuba ya kwanza, amemaliza khutuba ya pili moja, thuluthi moja akishaisoma tu, alafu anageuka kuelekea qibla, ndiko atakakomalizia huko. Halafu wayuhawilu limamu wannasu, atageuza imamu na watu thiyabahum, nguo zao, hina idhin, wakati huo yeye anapogeuka kule. Tafaulan, hali ya maombi ya matendo hayo, tafaul. Akishageuka imamu huko sasa, kila mmoja anabadilisha nguo. Kama alivaa shuka alivalia juu, anageuza anavalia chini. Kama kanzu anaifanyia hivi nje ndani. Ile ni tafaul inaitwa, ni maombi ya matendo. Tunakuomba Mwenyezi Mungu tubadilishie hali tulionayo kama tunavyobadilisha nguo zetu hizi. Li an yughayyira Allahu Ta'ala, Allah atugeuzie, Mwenyezi Mungu awageuzie haluma hali zao, minal jadbi, miongoni mwa ukame, minal jadbi, miongoni mwa ukame. Wayubalighu fiha bidua sirran wa jahran, watabalighisha katika dua hiyo iwe sirri na jahara, yani wataifanya dua ya kukolea kweli kweli, kuomba kisawasawa, ndio kubalighisha. Yani unafanya dua sio mkato mkato kulipua lipua, dua hasa maombi ya kikweli kweli. Adu rabbakum, Mungu anasema tadharruan wa khufyatan. Thumma yastaqbilu nnasa biwajhihi, kisha imamu atawageukia watu kwa uso wake. Makusudio yape haya, makusudio yake haya kufanya kugeuza geuza vitu hivi, hikima yake Mwenyezi Mungu kutuondelea balaa mabaya yalikuwepo ya ukame huu.
Wayuadhibuhum wayukhawifuhum min Allahi taala, na kuwahofisha kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, jamani acheni maasi, tufanye khairi hivi na hivi. Wayamuruhum bitauba, na atawaamrisha imamu watu watubie, wal inabati ila Allah azza wa jalla, na kurejea kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wasadaqa, na kutoa sadaka, walbir walma'rufi, yote mamoja. Wabayana lahum, na kuwafahamisha umma, anna almaasi sababu alqahti, maasi ndio sababu ya ukame huu. Awajulishe imamu, tupunguze maasi bwana, ukame huu kutokana na matatizo yetu tulionayo, mabalaa haya. Swala hii inasemwa haiswaliwi isipokuwa wanarudi na mvua huko walikokwenda, weshaloa mvua kweli kweli, kila unaposwaliwa swala aina hii. Wayusannu ni suna an yudhhira auratihi ghaira auratihi, kudhihirisha usiokuwa uchi, li awali matari sana, kwa ile mvua ya mwanzo ile ya mwaka ile. Ikinyesha mvua ile sasa watu wajidhihirishe, wasiwe uchi, lakini waikoge ile mvua huku wako wazi. Kama wanaume wanavaa shuka yao, basi wanakoga mvua ile, ni suna hilo mpaka leo kule uko Arabuni. Ikinyesha mvua, maana mvua inakaa kipindi kirefu haijanyesha. Sasa ikinyesha kama sikukuu, watu wanapotoka barabarani kukoga mvua mpaka kesho kutwa. Wayaghtasila, watakoga, wayatawaddaa, na kutawadha, fi sairi, katika yale maji yanayopita yale kwenye madimbu yale, kwenye mito yale, kama labda kwenye mpito ule wa maji. Fa in lam yajma'uhuma, kama hakukushanya kutawadha na kukoga, faliyatawadha, basi atawadhe tu, ni suna hiyo. Iqtidaa bi fi'lihi sallallahu alaihi wasallama, kwa kufuata tendo lake Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wa yusabbihu lirra'di, watamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya ile radi inayopiga. Ikipiga radi, subhanallah. Walbarqi, na ule umeme unaomemetuka ule. Wala yutbi'ahu basaruhu, asifuatishie macho yake ule umeme unapopita, asiangalie, kwa sababu unaweza ukamuumiza macho, sababu ni umeme kama wa kawaida ule. Wayaqulu, na atasema inda nuzuli almatari, wakati mvua inateremka ile inanyesha mvua, Allahumma, e Mola wa haki, sayiban hanian, tumiminie mvua iliyo nzuri, tunyesheleze mvua nzuri. Wasayiban nafian, na utuletee mvua yenye manufaa. Sayiban maana yake Bimaana al-itar, tupe mvua iliyo nzuri. Wa baadahu, na baada ya mvua hii pia tuletee neema. Mutirna, tunyesheleze sisi, bifadlillahi, kwa fadhili za Mwenyezi Mungu, wa rahmatihi, na rehma zake. Wa inda tadarruri likathrati, na wakati ikileta madhara mvua. Wa inda tadarruri bikathrati almatar, na wakati inapoleta madhara sasa, mvua nyingi inabomoa majumba, fanya hivi fanya hivi, barabara hazipitiki, basi dua yake Allahumma, ya Mola wa haki, hawalaina, hizi mvua zenye matatizo zipitishe pembezoni mwetu humo, wala alaina, wala si juu yetu ya Rabbi. Allahumma, e Mola wa haki, hawalaina, hizi mvua zenye matatizo zenye kuvunja majumba hizi sipite pembeni huko, wala alaina, wala si juu yetu. Wa yukrahu sabu rihi, ni karaha kuutukana upepo. Upepo unavuma vibaya sana, usiutukane. Anasema Ruya Abu Daudi, imepokea kwa Abu Daudi, wal lafdhu lahu wa Ibn Majah an Abi Huraira radhiallahu anhu qala samitu Rasulullah, nimemsikia mtume wa Mwenyezi Mungu yakulu, akisema arrihu min ruhillah. Liko neno ruhu hapa ni Jibrilu. Sasa huu upepo min ruhillah ni roho wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faruhullah, roho wa Mwenyezi Mungu, taati birrahma, huja kwa rehema, wa taati bil adhabi, na huja kwa adhabu. Ndio Jibril huyo. Fa idha raaitumuha, mkiona hilo, fala tusabbuha, msiutukane huo pepo. Wasallallahu khaira, muombeni Mwenyezi Mungu khairi. Wastaidhu billah, takeni hifadha kwa Mwenyezi Mungu, min sharriha, miongoni mwa shari zake. Hapa anasema ruhullah, hapa anasema ruhullah rizqahu, riziki yake Mungu inapokuja ile kwa adhabu na inaweza kuja kwa neema. Naendelea.
Dakika 10.
Naam.
Dakika 10 tunayo
Faslun fi tariki salati, mwenye kuacha swala. Katika kuacha swala, swala ni moja katika maguzo makubwa ya Uislamu, ni swala. Sasa inaelezwa hapa hatari ya yule ambaye mwenye kuacha swala. Anasema man jahada ujubal makutubati, mwenye kukanusha upaso wa swala tano, kafara, huyo amekufuru. Akisema Swala ya tano kwani lazima? Akisema hivyo mtu huyo kafiri huyo. Man taraka salata almafrudati jahidan liwujubiha, hali ya kukanusha ulazima wake, ameacha swala tano kwa kukanusha kupasa kwake, au mustahzia biha, au amecheza, ameipuuza, ameifanyia kama haina maana, fa innahu yukfiru bidhalika, hilo linamkufurisha huyo na mertadi katika Uislamu. Fayajibu ala alhakimu, italazimu kwa hakimu ayamurahu bitauba, kumwamrisha huyo kutubu, huyo aliyosema maneno hayo.
Nalegeza chini kwanza.
Fa intaba, na akitubu, wa aqama sala fadhaka, akiswali maneno yamekwisha. Wa illa, kama akiendelea, kutila, atauliwa, ala annahu murtadu, hali ya kuwa ni murtadi kafiri. Wala yajuzu ghasluhu, kumkosha haijuzu kwake, wala takfinuhu, wala salatu alayhi, wala kumswalia haswaliwi. Kama la yajuzu dafnuhu fi maqabiri almuslimina, kama vile isivyokuwa haijuzu kumzika kwenye makaburi ya Waislamu. Liannahu laisa minhum, si katika wao. Sasa akazikwe mahala kwingine kama porini huko, akafukiwe tu huko, maana wanakuzikwa pale pamoja Waislamu. Swala hii kama unaikanusha, au tarakaha kasala, au ameacha swala kwa uvivu, hajaikanusha lakini ni mvivu huyo mtu mwenyewe. Au taraka alwudhua, au ameacha kutawadha, udhu ameacha, kwa sababu udhu si ndio unaosababisha uswali. Au aljumaata, au ameacha aljumaa kwa uvivu, lakini wasalla dhuhura, dhuhuri anaswali, akaswali, fa huwa muslimun, huyo ni Muislamu, muda hajakanusha bado. Lakini wako wanasema hapana, kwa sababu iko hadithi Mtume anasema alfarqu bainana wa baina alkufri tarku sala, faraka iliyokuwepo sisi na ukafiri ni kuacha swala. Akiacha swala mtu kafiri, ndio uliposhikia hapo. Sasa uachaji wa swala kwa vipi? Kwa kukanusha au uvivu kama huyo uliosemwa hapa? Sasa hawa wamepoza kidogo, kama uvivu bado Muislamu huyu. Lakini wasema wengine wanasema wenye msimamo mkali. Anasema wayajibu qatluhu, itapasa kuuliwa huyu bisalati wahidatin, aliyoacha swala moja, bishartin, lakini kwa sharti, ikhrajiha, kuitoa kwake hiyo swala, an wakati dharurati, wakati wa dharura, wakati wa dharura ule wakati ndani ya wakati. Wa idha kharaja alwaqtu, ukitoka wakati naye hajaswali, dhuriba unquhu, atapigwa shingo yake, bisaifi, kwa upanga, baada istitabati. Unaona hapo, baada ya kutakiwa toba. In lam yatub, kama hakutubu, katakiwa toba, Lakini hakakataa, basi atapigwa shingo yake. Yaani kupigwa shingo, anakatwa na upanga, anauliwa.
Anachinjwa.
Naam, anachinjwa, ndio lugha ya huku.
Anachinjwa.
Kwa hiyo jambo gumu swala, sio la kufanyia mchezo. Una mafua kidogo, bwana mimi na mafua bwana. Bwana mimi bwana hivi. Bwana sio maana kichwa kinauma bwana. Hakuna hilo. Swala hasamehewi mtu muda wa kuwa akili yake ipo. Mgonjwa lakini fahamu anazo, bado hajasameheka huyo swala mpaka ipotee fahamu. Hapo sawa sasa. Lakini bila fahamu unazo, huyo mgonjwa wenu huyo mfanyeni njia mpaka aswali. Kamtawadhisheni vizuri, mnamweka hapo anaswali. Vyovyote anavyoweza kuswali huko ndio aswali hivyo hivyo. Alazimishwe asimame afanye hivi, muda wa kuwa hawezi. Alivyolala hivyo hivyo ndio hivyo hivyo. Namweka vizuri, namuelekeza kibla, basi mwenyewe kama anapitisha nguzo zake moyoni sawa. Akimaliza akamaliza. Hawezi kusamehewa. Sasa kitu hicho sio kufanyia mchezo. Naam. Anasema hapa wala yu'dharu ahadun, hasameheki yoyote fi ta'khiri salati, katika kuichelewesha swala, an waqtiha, na wakati wake, illa idha kana naiman au nasiyan, isipokuwa ikiwa yule mtu amelala au amesahau, ndio hapo anapata msamaha hapo kwa kuichelewesha swala, imetoka ndani ya wakati. Au musafira, au msafiri, wana wa jamu taakhir, akanuia jamu taakhiri, hapo hakuna tatizo, iko utaratibu wake. Wewe unasafiri, umefika wakati wa dhuhuri, basi unaweza katia nia kwamba mimi dhuhuri naweza kuiswalia na kwenda kuiswalia alasiri, sawa. Hujaambiwa hapo umeichelewesha, utakwenda ifika alasiri unakwenda swali zote mbili rakaa, kama rakaa nne zile zote mbili mbili, maneno yamekwisha, kwenda zako. Ni nyepesi. Lakini sio hivi hivi tu umekaa unashughulika na shughuli zako mpaka muda unapita. Ni tatizo kweli, jambo baya sana. Shetu tahadhari. Kazi ya aina yoyote si udhuru wa kuacha swala, hakuna. Tusitie udhuru huo. Unafanya kazi sokoni hapo, haya, kuna udhuru gani hapo? Unafunika mara moja hapo, dakika 10 usharudi, umeondoka kule kwenye shughuli zako, mpaka unabaki hapo mpaka al-isha ndio unazipanga 1 2 3. Swala gani hiyo? Na ulikuwa hapa hapa sokoni. Unazipangaje swala? Dhuhuri, maana alfajiri unaiswalia nyumbani. Haya, dhuhuri uko hapa hapa sokoni, alasiri uko sokoni, magharibi sokoni, isha saizi ndio unakuwa unazipanga sasa, moja foleni. Hakuna swala kabila hizo. Sheti watu wachunge wakati. Kifika wakati wa swala na kwenda. Fika wakati wa swala na kwenda. Tatizo kwenda msikitini, labda nyumbani kwako una swali, hamna tatizo. Naingia ndani una swali. Sina udhuru bana. Lakini sio unasubiri mpaka usiku. Ushakoga mwenyewe tayari, ushakula, umeshiba, sasa unazipanga. Du. Sio hivyo. Ni jambo baya kweli. Allahu rasulu alam.